Eh.
Uko na batu?
Eh. Sasa unajua hii shamba
Eh. Sasa ndo nilikuwa nakuambia nimepalilia kuanzia hapa hadi huko.
Ume, umepalilia kuanzia wapi?
Hapa hivi mahali unaona hapa hivi.
Kuanzia na hizi manini bado hujatoa hizi za huku chini chini hizi.
Ah, hizi nimesema nitakuja kutoa ukishanilipa pesa zangu hizo.
Nikisha kulipa pesa yako. Si nilikuwa nimekuambia ufike huko mwisho kwa ile luaho.
Nitakuja tu. Ah, huko.
Eh.
Ah, huko usijali.
Hmm?
Bora pesa, pesa ndo zinaongea.
Okay, sasa kutop dress nilikwambia utafanya hii kazi wewe peke yako. Unapalilia then utakuja tena ufanye top dressing.
Eh. Hiyo na hata naweza ita rafiki yangu mwingine.
Mnaweza saidiana na rafiki yako.
Si unataka nini zako zigrow haraka haraka.
Eh.
Hiyo isikupe stress.
Na wamewapikia asubuhi breakfast.
Breakfast sijaona hiyo.
Wajaleta chai, jana walileta.
Wametuambia tuende hoteli alafu utatupea hiyo.
Nana hakuna pesa naweza lipa hapo ya hoteli. Ya hoteli zinataka kuwapea pesa saa hii. Hiyo kwa hiyo utatoa hiyo kwa hiyo yenye nakupewa peleka kwa hoteli.
Ah, sasa hapo sasa unaning'ora.
Okay. Unadai pesa ngapi?
Silikuwa nikimaliza hii shamba venye nimefikia hapo mahali nimefikia hapo.
Hello, hello Onyango. And yeah, that was the document I assigned. That why I nikwambia I can promote you.
Angalia boss.
Eh, ngoja kwanza. Okay, nakuja kwa nini nitakupigia simu kidogo, niko hapa na mtu kwa shamba. Eh, ngoja kwanza nimalizane na yeye na I will call you at the mid time.
Mwambie tuko kazi.
Okay, sawa. Okay, kijana sasa.
Eh.
Wewe kwanza acha nikwambie babako anakuanga mtu mwenye usua kulipa madeni. Babako alipangi madeni, ako na bedi na pesa yangu.
Sasa wewe pia unataka kuwa hivyo, wewe pia unataka kuwa hivyo.
Ah ah, wacha kunipinganisha. Mimi
Wewe jana si ulikuja nyumbani jioni ukauliza ati bozare.
okay, unani point.
Si ati nakupoint.
Eh.
Nipatie basi 500.
Wacha kwanza babako alipangi madeni.
Atalipa unamdai pesa ngapi?
500 yenye nilimkopesha aende akupatie.
Sasa mnamaliza ati atanilipa.
Akupatie hiyo pesa. Mimi hakuna pesa niko nayo.
Baba hizi nilipa, baba hizi nilipa bwana, nipatie tu pesa. Nipatie tu hizo 500 bwana.
Hakuna 500 hakuna. Hizi vitu hata si wamekupikia?
Wajanipikia, nimekuambia nimeenda hoteli wanadai 50 bob kwa hoteli.
Chakula cha imekuja hapa.
Chai wajatupea chai. Hao wajatupea chai.
Wamekupatia chai, wacha uongo. Umekula. Acha basi tukate hiyo pesa ya chakula.
Hapana.
Tukate 50 ya, ya chakula.
50 nipatie 450. Eh, nipe 450.
For 50 uende babaka akupatie.
Acha mchezo bwana.
Hata unaniita bwana sasa mimi sasa si ndio?
Pole, pole. Najua nyinyi watu wa pesa mnakuwa na kiburi sana.
Eh, tuko na pesa lazima turinge. Lazima turinge. Eh, enda kwanza uniletee credit kwa duka huko.
Ungefanya hivi. Credit.
Niletee credit kwa duka.
Sio nipe pesa niende.
Mwambie huyo mwenye kwa duka huyo kijana namletea jirani namletea pesa.
Nani?
Nichukulie. Mwambie jirani namletea pesa.
Sawa.
Watu wadogo wanataka kujua pesa hapa, mnataka kujua pesa hapa.
Baby girl, mambo fiti?
Ai.
Hey, yaani umebaki kwa roho yangu kabisa. Ulibaki tu kwa roho yangu. Nakuja huko nyumbani kila siku na lakini sasa nakufikiria sana. Leo nimetaka tu nibonge na wewe. Sijui ulikuwa yani kuna venye yani roho yangu inafikiria sana. Kuna venye tu nataka nibonge na wewe. Najua na kama huko na napata buda yako nashindwa venye nitabonga. Sasa yani you are calculated in my heart for now.
Hiyo ndio ulikuwa unataka kusema?
Si ni hiyo kwani nini ingine una expect? Si mimi ni wewe, wewe ni mimi. Kwani ulikuwa unataka sasa?
Mm.
Haki kuna venye yani nimetaka nibonge na wewe. Sijui kama uko willing.
Mi naenda kwa duka hata wameningoja nimechelewa.
Niko ona, usikue hivyo, usikue na haraka please.
Si ati haraka wameningoja hadi baba anaweza akanifuata kwa njia saa hii.
Unaona hii maneno tuchezee tu chini haraka haraka tu, hata nitakusindikiza huko sawa.
Basi acha niende alafu nitarudi.
Ona, hapana, unajua niko haraka, kuna mission niko nayo.
Hadi pia mi niko haraka tu.
Sasa ni mahali tu penye, yani wewe, sisi tungebonga tu haraka haraka.
Ah, mi baba anaweza akanipata hapa, acha tu niende kwa duka.
Ona, fanya hivi.
Mm.
Sasa Kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie by the way, sweetheart.
Sema.
So penye nakuonanga hivi nakuanga tu nimekufia kabisa. Roho yangu inakuanga inakufeel mbaya.
Si mimi nakwambia baba anaweza kanipata hapa, ungeacha tu niende kwa duka.
Okay, ni sawa. Okay, ni sawa. Ndio.
Hii homa. Hii homa.
Hey, boss. Nimepata credit lakini tena nimekuja na credit ingine.
Gani?
Unaona msichana wako? Ule jamaa wa mandevu ule kale kajamaa kazee kale kafupi kale.
Ehe.
Wanakaitanga alifaa afaa.
Ehe, amefanya nini?
Anatongoza msichana wako.
Wangu.
Kwa njia sasa hivi yenye umenituma credit.
Wapi wapi wapi?
Hiyo njia ya nini hiyo?
Sasa nilikuwa na reward. Nilikuwa nataka nikupatie. Sasa kaa uko na haraka unataka kwenda kwa duka, unajua saa itakuwa ngumu sana.
Si nimekuambia nimetumwa. Unajua babangu anakuanga haraka, anaweza kanifuata saa hii tu.
Ah, saa hii hauwezi kupata for sure. Hauwezi kupata.
Sasa ndio hao.
Nini unafanya hapa?
Huyu jamaa tuchape tu.
Ha? Twende.
Huyu unaona huyu?
Wachana naye, wachana naye, wachana naye.
Hata mambo na pesa hiyo.
Wachana naye, muamushe. Muamushe. Kuja nishikie huyu.
We kuja tu, kuja tu.
Nishikie huyu. Kuja tu. Si unanijua?
Kuja tu, kuja tu.
Haya, kuja. Master.
Yes.
Mambo.
Wewe ndo unajua kutongoza watoto
Uko poa?
Mimi najua kutongoza watu wa shule, si ndio?
wa shule.
Eh, bwana, mimi sijatongoza mtoto yoyote bwana.
Na unaitwa nani bwana?
Na kwanza umekuwa na bahati tumekuwa na huyu. Ningekuwa peke yangu.
Aya, nitongoze venye ulikuwa unatongoza, nitongoze mimi sasa. Ehe.
Mtongoze, si umetongoza mtoto wake sasa mtongoze yeye.
Unatokanga wapi? Uko na miaka ngapi?
15.
15. Hata hujui miaka yako.
Na wewe ni kijana wa nani?
Huyu ni kijana huyu.
Wewe ni mwanaume wa nani?
Okay, sasa mimi Jero mtoto wangu ndio wa kuharibu, si ndio? Eh.
Jero, unaona kitu tungefanya? Tupigie CS simu.
Ah, ah, bwana, hiyo maneno bwana, tumalizie tu hapa.
Wacha. Maneno gani?
Kwa nini?
Funga mdomo. Funga mdomo.
Hizi ndio vitu zenye mkuru anakataa kwa village.
Bwana, naomba msamaha tu.
Funga mdomo.
Please.
Funga mdomo. Wewe umesha ujua hutaki kusoma?
Baba mimi nimemkatazanga na anakataa.
Ah, wewe umeshafika. Hujafika, mbona hujamwambia aende?
Si nimemwambianga na anasema ati kidogo tu.
Hao watu wewe nini? Mkubwa ni kama wameelewana tu.
Wewe.
Juwezi niambia msichana anaweza simama.
Huyu ndiye ako na shida huyu.
Huyu ndo tuangalie sana huyu. Huyu atakuja kutuletea shida.
Si mimi najua kitu ya kufanya. Kwa hiyo
Chenye naomba mnisamehe tu.
nani akusamee?
Hatuwezi tukakusamea.
Naomba tu kosa, nimekosa.
Umeona hapa babu yako? Umeona
Okay, mmeona nimekosa ni sawa.
Ngoja.
wewe umeona
Sisi
Naomba msamehe,
hapa?
unatujua?
Wewe umeona hapa babu yako?
samehe tu, nisamehe tu.
Sisi unatujua?
Please mnisamehe. Naomba tu mnisamehe.
Angalia kijana, sisi unatujua?
Mimi siwajui, siwajui.
Unajua huyu?
Huyu mimi simjui, si mimi na hata naona hapa saa hii mimi siwajui.
Unajua mimi, acha nikwambie Maumo, ulikuwa unasikia Mau Mau Fighters?
Lakini si mimi nilikuwa nasikia huyu sijui ndiye MC Lukhiho comedy.
Utanyamaza ama utanyamaza? Mau Mau Fighters, mimi nilikuwa kwa Mau Mau Fighters mimi.
Sasa Lukhiho.
Mimi ndio wazee wenye wanaheshimiwa hapa kwa hii village.
Please mnisamehe. Naomba mnisamehe please.
Nani akusamee?
Nisamehe tu please. Nisamehe, naomba tu
Mweke.
Sisi usitupigie
nisamehe please.
Usipige magoti.
Naomba tu nisamehe tu please.
magoti bwana.
Kaa hapa, kaa hapa.
Hapana, kaa kwa kiti bwana, kaa kwa kiti.
Basi kama mnisamehe tu.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Si kwa ubaya, mnisamehe tu.
Kaa hapa.
Hizi vitu zingekuwa za kuongea ingekuwa vizuri, but hizi zako nazo.
Haya, ngoja nimuulize, ngoja. Unajua ni mtu wa shule.
Mimi sikujua.
Sasa umechukua advantage watoto wako likizo, umechukua advantage sasa ya kuanza kusumbua wasichana wa shule, si ndio?
Kutongoza tu sasa.
Saa hizi watoto, saa hizi venye mko shule hivi, mtu akikusomesha kwa njia usisimame, unasikia? Usifanye nini?
Jisimame.
Unaenda penye umetumwa. Saa hizi mko kwa likizo ndefu, saa hizi ni mambo na kazi wazazi wakiwapatia na vitabu kufanya homework.
Mfanye hii.
Sio kuanza kuzurura kuzurura kuzurura. Hasa huyu niko na dawa yake.
Msae.
Lazima ufungwe.
Story mingi, tuache.
Hakuna cha story mingi.
Naomba tu usinifunge please.
Na
Nisamehe tu, nisamehe tu.
We mzee, hakuna kitu ya kusamea hapa.
Nisamehe please.
Sababu mimi niko na shughuli zangu, mimi nasumbukana kusomesha, wewe unasumbukana kwa sababu umechukulia advantage ati ya holidays, ndio? Mbona hawa wasichana wote wakubwa wakubwa hawa mbona hujawatafuta?
Huyu mzee anaharibu pesa zake anani. Huwezi tongoza.
Venye huyu mwanadada amenivutia sana.
Na bado unasema ujinga.
Mwanadada, mtoto wa shule mwanadada.
Oh, naomba tu nisamehe. Please. Nisamehe, nisamehe bwana.
Sasa mjungu.
God have mercy.